Wao wanajitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao wanasema, ni nani anionaye? Mpendwa, badilika. Amua. Mambo ya ufalme wa Mungu ni kuamua. Achana na mambo ya ukoo. Kama kuna mambo, mikoba ya ukoo, iachana nayo. Amua kuiacha utoke. Hauwezi kuwa unakuja kanisani na unapata kuna nguo hapa ambazo zinavaliwa na watu. Kitambo tulikuwa tunaona ni nguo za kawaida, lakini tulikuwa na Pastor Alison mahali tukaambiwa kila nguo vile ilivyo na maana yake. Tukiona unafunga purple, tunakujua kiwango chako ni gani. Tukiona unavaa ile nyeusi ya black, tunajua. Ilikuwa ingine ni white. White pia, alafu zilikuwa tatu. Hey, na red. Red, white, purple na black. Sasa wewe hauwezi kuwa unakuja kanisani na tena huku ukienda kama ni bara unafunga kile kitambaa cha nyanya cha uganga. Roho ya uganga itakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa umeokoka na tena ukienda bara unafunga ile leso ya mama ya black na unajua kabisa ni ya uganga. Huyu mama hata anakuambia kwamba funga leso hii, anakuambukiza ile roho ya uganga kwa sababu anajua umeokoka. Na wewe utakuwa na vita. Hauwezi kukanyaga katika nyumba ya Bwana na huku unajichanganya. Unajitafutia mapigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa roho wa Bwana amechoka. Kama unachanganya ukijua na tena unakuja ndani ya nyumba ya Bwana na unajua kila siku, rekebisha. Amua, simama na msimamo mmoja. Yoshua akaambia kwamba kama Mungu, kama Bali ndiye Mungu, ni Yoshua Musa, kama Bali, Elia, hata Musa, kama Bali ndiyo Mungu, mwabuduni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amua, utashika mkoba wa mama na baba yako ama utamtumikia Mungu.